Si mimi nena viongozi wa Kiislamu kujenga, yani Muislamu kujenga kanisa yafaa? Swala ni Muislamu kujenga, la kwanza. La pili, je, kwenda mazishini kanisani hufaa? Jamani, kanisa halina tatizo. Kanisa kama kanisa halina tatizo. Tatizo liko yafanyikao ndani ya kanisa. Muweko na mimi, na hapa ndipo tuwe ni makini. Takuta mtu ana ndevu hupiga kitovu, nyumbani kwake hupigwa mayowe ya Yesu kila siku, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, nyumbani kwake kila siku huabudiwa mwana wa Mungu ndani ya nyumba yake. Manake sisi huswali majumbani na wao pia huabudu majumbani kwa jina la Bwana Yesu, kwa jina la Mungu Baba, kwa jina huabudu. Mimi nilikuwa na jirani yangu kule, kila usiku walikuwa wakipanda marohani wakietwa shekhe wao, wao pia wana uzunguo wana ruqya, kipigishwa mayowe kweli, kwa jina la Bwana Mungu, kwa jina sijui la nani la nani. Tatizo si kanisa, tatizo ni yanayofanyika ndani ya kanisa. Angalia sisi Waislamu, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa hakuna kitu ambacho kwamba utajenga ni cha kheri kama ni msikiti. Iko angalau yo utajenga madrasa. Wakati wa Mtume hakujengwa madrasa, hakujengwa university, hakukujengwa sijui nyumba za mayatima, hakukujengwa nyumba za wajane. Ilikuwa kitu peke yake cha kujengwa nini? Lakini Mtume alinenaje? Mwenyezi Mungu akatuelezea katika Qur'ani, walladhina takhadhu masjidan dirara. Kuna watu walijenga msikiti, Mtume akaenda akauvunda, tena si uvunde tu. Wayole msikiti uliovundwa, Mtume mwisho alipiga moto, haufai hata kubakia hata makuti yake. Basi umevundwa tukuani hata makuti yake haya hayafai. Msikiti. Sasa tatizo si lile jengo, yale yalikuwa kifanyika ndani yake, kwa sababu ulikuwa ni dhirara, ni kudhuru watu, ulikileta tafrika, watu kutengana, watu kubaguana, watu kutukiana, watu kukatana, watu kuwekeana chuki. Sasa kanisa, tatizo si kanisa, lakini ile ibada ifanyikao ndani ya haikubaliani na itikadi yetu. Ile ibada, tatizo la kanisa ni ile ibada tu, kwamba kule huabudiwa Mungu Baba, Mungu Mama, Mungu Mwana. Na haya yamebadilishwa. Ilikuwa kanisa kazi yake si hiyo, kwa sababu kanisa lilikitumika kwa ahli kitabi. Ingawa sharia yetu ni lazima tuliheshimu kanisa kisawa sawa. Ufai wewe kunena basi hao Mwenyezi Mungu alituambiaje katika Qurani? Walaula dafu nasi, walaula dafu Allah, walaula dafu Allah an-nasa ba'dhum bi ba'dhin lahuddimat. Unaona? Tukakatazwa hizi nyumba za manaswara, nyumba za majusi, nyumba sijui za nani, mabudhi, sijui nani, zote hizi zisidarwe, haifai, lazima tuzirespect. Twajua itikadi yao haifai, itikadi yao, lakini we nyumba zao usiziguse, ziheshimu. Sasa kama ziheshimu, kujenga hufai.
Kama ni mchokozi, kama anachokoza kama hizi anachokoza,
Ha? Kama yeye achokoza ni kuambiwa kwa lugha nzuri, anena kama huchokoza kuambiwa lugha nzuri. Kwani hakuna misikiti chokoza watu?
anaweka karibu ya msikiti.
Ni kuambiwa lugha nzuri. Wakaambiwa lugha nzuri. Jamanini, hakuna kitu muhimu katika maisha ya mwanadamu kama kuheshimiana nyumba za ibada. Ikiwa nyumba za ibada zenyewe hazitoheshimiana, hatari ni hatari sana. Kitu cha kwanza ni lazima nyumba za ibada zenyewe ziwe zijenge heshima zozo kwa zozo.
Kisha viongozi wa nyumba za ibada wawe na kuheshimiana wao kwa wao. Huyu aheshimu kwamba hata kama wewe itikadi yako hii ni dini mbaya, lakini heshimu, kwa sababu Allahu yafsilu bainahum yawm alqiyama. Atakaye kwenda kwa hukumu kesho nani? Allah. Hufai kuwatukana. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa ni Mwenyezi Mungu, alinena yeye, wala tasubbu alladhina yad'una ona hii aya, wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah. Ayoyote anayemwabudu ambaye hamwabudu Mungu, tahadhari kumtukana, simtukane. Ya Rabbi, huyu bwana hakuabudu wewe, huyu abudu ng'ombe, muate, simtukane, hufai. Huabudu tupu, muate, takiane wewe ulomuumba wewe. Huyo alomuumba mpaka akapotezwa na shetani akaona tupu ndo Mungu, muate, wewe ni hatia mimi, simtukane. Si wako watu yao waabudu yua, wengine huabudu hayawani, wengine huabudu. Kwambia ukiangalia wanaoabudu zitu sampuli sampuli, hata we kwambia tena ukaliona jitu limevaa vizuri ukaenda kuona hicho anachokiabudu, wewe mwenyewe ukanena wallahi wewe hana akili. Hana akili, lakini hivyo hivyo na hana akili yake, usimtukane. Kwa sababu natija fayasubbu llaha adwan bighairi ilm. Hata kutukania wako alokuwa sawa, we Mungu wako hafai kutukanwa. Na binadamu ana tabia kumwambia babako mlevi, kwamba na babako wewe pia mlevi. Na kweli babake mlevi, lakini hakubali kutukaniwa babake. Hondo babako, baba amekunwa shizi limemshika kitwa na miguu, maana hata kusimama hawezi. Ukimwambia hey, babako, kumbe babako mlevi namna hiyo, babako wewe pia mlevi. Alotaka atukanwe nani? Kisha mwambia mtukanie babangu, umemtukania babake. Sasa wewe Mungu wako hafai kutukanwa. Kufanya Mungu wako asitukanwe, heshimu watu miungu yao ili aheshimiwe Mungu wako. Yoyote atakayesababisha Mwenyezi Mungu kuvundiwa heshima atakwenda kujibu mbele ya Mungu. Sababu Mungu amemwambia, ya Rabbi, mimi bwana nimewatukana tukana. Kwa nini? Ya Rabbi, hawakuabudu wewe. Siwatukane. Hata kama hawaniabudu, sitaki, msiwatukane. Sasa kuna mazishi kanisani, nafaa kwenda? Wafaa kwenda ikiwa hakuna maombi. Wakati wa maombi kula kona, kwenda pale ukawapa pole, jamanini, poleni poleni kwa msiba uliowakuta. Oyo wakianda maombi, we kula kona. Kwa sababu mbili, maombi yao lazima watataya Mungu Baba, Mungu hayafai. Pili, kwao kuna ile mtangamano hawana. Sisi Waislamu twaweza kukutana holi tukakusanyika, hatutangamaniki. Kuna tofauti kutangamanika na kukusanyika. Wanaume huku, wanawake huku, hii mix, hii si mix, hii yaitwa kukusanyika, si kutangamanika. Kutangamanika sasa kama nyinyi hapa, kuna alovaa kanzu, umefahamu, walovaa kofia mumekaa huku, kuna alovaa kanzu na kofia huku, kuna ambao wamevaa kanzu na kofia mume. Hii yaitwa nini? Ni mix. Hii ndio yaitwa ikhtilat. Uislamu ijtimai hatukukatazwa, tuliokatazwa ni ikhtilat, yani wanawake wawe saidi yao, wanaume saidi yao, hatukukatazwa. Kwa waso kwa Waislamu hakuna hilo. Ule atakuwa na kuvaa kiskati mpaka hapa, ule kimini kimembana, uketizembe we badala kuangalia pangine dua uinue mato yuwe waangalia kwingine, hayafai haya. Sasa we toa pole, wende zako. Lakini sasa taka nionekane ni msapoti bwana mwanasiasa, mimi hapa ndio kura zangu nitazipata. Basi we pata kura zanya dini. Mtume swalla sallam alinena yeye, Kullu nnasi yaghdu fabai'un nafsahu famubiquha au mutiquha, kila moyo hupambauka. Kuna mwenye kuiuza nafsi yake, kuna anayeitokomeza, kuna anayetahur. Kuna watu waangalia muhimu, mimi ni hapa nipate influence, haangalii dini yake itakuwa vipi, itasalimika haisalimiki. Maadamu fulani atafurahi, potelea mbali wengine. Haitakiwi. Kitu cha kwanza, qulillah thumma dharhum fi khawdhihim. Kitu cha kwanza Mungu aradhi. Kiwa Mwenyezi Mungu uradhi, faliyaghdhab man yaghdhab, hata kukasirika na kasirika, hakuna kujali. Ikiwa Mungu haradhi, simridhishe mtu. Vipi utamridhisha mtu muudhi Mungu wako? Kwa lipi? Kwa cheo gani? Kwa ukubwa gani? Kwa utajiri gani? Mwenyezi Mungu ni hana kima kwetu sisi? La wallah, la wallah. Lakini yule ambaye kwamba kwake yeye imekosekana adhamatullah, kumtukuza Mwenyezi Mungu ndio hajali. Taka kumfurahisha fulani na faltan na alan. Mungu akikasirika hakuna neno. Dini ikiuzwa haina neno. La. Na kitambo Mtume alimwambia ami yake Abu Talib, wallahi ya am law wada'u shamsa fi yamini wal qamara fi yasari ala an atruka hadha al-amr, lau watanipa jua na mwezi, sio kupewa kiti cha seneta na ugavana na nini, upewe jua na mwezi. Leo wewe uko tayari kuuza dini kwa kupewa sijui posti, utakuwa mkubwa wa kosti, kuwa mkubwa wa ulimwengu mzima. Utakiketia mpaka lini hicho kiti? Nane mcha miaka 10 10 tu, wengine kimewakoma hapa huyuta, na bado wengi watajuta wako hai, wengi kabla ya akhira watajuta. Innakum satahrisuna ala al-imara wa satakunu nadamatan yawm al-qiyama, nyinyi mtafanya pupa, mutapigania uongozi, lakini itakuwa ni majuto. Tumeona wengi walikuwa wawa hawatambulikani na wako hai, hata hawaalikwi. Walikuwa hai, mmetawala wakatawala peze miaka mingapi sasa hawayatama kwetu. Walikuwa na posti kubwa hapa hapa duniani, onesha hakuna kima chochote. Hoko basi ndio maneno makubwa huko. Hoko posti ni ule aliokuwa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ule aliokuwa karibu na Muhammad. Oh, hoko ndio ya salam. Wallahi mula watu wangeyua kuwa karibu na Mtume, umuhimu wake, utamu wake, ladha yake. Wallahi hakuna kiti, si kiti, kochi pia halifai. Hepi je, Waislamu tumeitia hamnazo, tumeitia hatutambui, hatuelewi, tutayari kuuana, tutayari kutukanana kwa lipi kiti? Haula wala haf. Kisha mtu hisabu yeye ni msomi, amesoma, ana akili. Una akili kweli wewe? Akili upigania dunia? Fikiwa upate kipi kipia ambacho kwamba hakiyapatikana? Sema ule bwana mmoja asema alikuja kumshauri shekhe lake, akamwambia kwetu kiongozi fulani wa kidunia amekufa, watu wamenitaka mimi nikasimamia. Akanena sisi uongozi wa dunia hayawani wetu lao angekuwa afaa kuwa kiongozi hatumkubali. Hayawani hatukubali awe kiongozi wa dunia. Lao ungekuwa hayawani pia wana uongozi, hatungekuwa hatutaki hayawani awe kiongozi wa hayani wake ndani ya dunia. Ikiwa ni ushauri wangu mimi nakwambia waatie wengine. Ikiwa hukutaki falyunika Allah, Mungu akusaidie. Lakini sisi hatumshauri mtu. Mwingine mwambia na walivyokuwa hawana na lugha fulani apewe. Muhimu maana kupewa kipewacho tu atakani, kupewa nkufagiwa. Fulani apewe, kupewa nkufagiwa, na kifagiwacho tu basi kuna shimo la taka huko kiyama.
Kupewa, kupewa, mtapewa uzuri. Kipewacho si kule kwetu nena kupewa, kupewa he. Najua mna masala lakini mtanisamehe inshallah siku nyingine. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhairi lilkhairi wa anahum alayhi wafiqna lilkhair wa a'inna alayhi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Adhani.